Mgeni rasmi Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali bin Bwana na wageni wote walioalikwa hapa, mratibu wako BAKWATA makao makuu niko mbele yako hapo, lakini leo nimekuwa kama mdhamini wa taasisi ya Akhlaqul Islam. Hii imezaliwa katika kile kitengo cha dawa na tablighi ulichokiweka BAKWATA makao makuu. Katika tablighi kuna kazi za msikiti amali tano, kuna shura, kuna taalim, lakini kuna ziara ya kila siku masaa 2.5, mtu anajitolea kwenda kuangalia wagonjwa, kwenda kuangalia ndugu jamaa, marafiki, kupiga dawa. Lakini vile kuna kufanya jaula ya wiki, alafu kuna kutoka siku 3 kila mwezi. Sasa hii masaa 2.5 hii ndio imezaa hii Akhlaqul Islam. Watu walikuwa wanatoka msikitini wanakwenda kuangalia wagonjwa, wanawafanyia kufanyia huduma mbalimbali. Basi tufanye jitihada, ikatengenezwa. Mashallah, amiri wetu huyu wa JAI ndugu yangu Yahya ameshatumia muda katika tablighi na wengine wengi, katibu. Sasa wote tukapata hamu, tukasema tutengeneze hii separate ifanye kazi hiyo. Mashallah, imefanya kazi na wewe umeiunga mkono na ukawa mlezi wake mpaka tumefikia hapo. Kwa hiyo kwa ile haraka na dharura uliokuwa nayo, mimi nimesema nikupe hii machache kwamba hii kuzaliwa kwake kumetokea huko katika tablighi. Karibu sana Mheshimiwa Mufti.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Amiri wetu mkuu Sheikh Yahya Ali, Mheshimiwa Sheikh Arif naibu mkurugenzi vile vile wa Baraza Tablighi na Dawa, Mheshimiwa mshauri wa Mufti Sheikh Abubakar Khalid, Mheshimiwa Sheikh Musa Hamed bin Juma bin Hamed Al-Buhri katibu wa Mufti, Mheshimiwa wadau wote mliopo hapa, wafadhili mliopo hapa mliosaidia kwa namna moja au nyingine, wataalamu, jamii bora, wanajai wenyewe na wageni waalikwa wote, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni washukuru wanajai kupitia uongozi wao na kupitia Sheikh Arif ambaye yuko katika ofisi ya Mufti kule kuweza kuliweka hili jambo na mimi nikapata fursa ya kuweza kuhudhuria japo kwa muda mfupi. Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa kupata fikra hiyo na maamuzi hayo makubwa. Lakini vile vile niwashukuru wanajai kwa uvumilivu wao, kwa sababu ilikuwa labda ningefika mapema, lakini kwa mazingira yaliyojitokeza ikawa nimechelewa kidogo. Mwenyezi Mungu vile vile awajaze kheri hao. Lakini kubwa la kuzungumzwa kwanza ni kuwapongeza kutokana na kazi inayofanywa na JAI na wanajai wenyewe. Niwapongeze sana kwanza kupitia shughuli zenu ngumu mnazozifanya za kuwahudumia wagonjwa na kwa kazi kubwa ambayo tunaijua sisi mnayoifanya juu ya swala hili la wagonjwa ambalo mpaka sasa limechukua sura kubwa sana katika nchi yetu. Mbali ya sisi Waislamu wenyewe kuonekana tunashughulika na mambo ambayo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuagiza, lakini hata vyombo vya dola vile vile vinafahamu kwa kazi yenu na vinatambua kazi yenu kubwa mnayoifanya.
Naam kabisa.
Tupate kuelewa namna gani?
Nyingine ni kusaidia kujenga kampuni za ndani na za nje. Kwa mfano inawezekana nyinyi mna vituo vya afya, alafu kuna mahospitali makubwa
Ndio.